Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, uzalendo ni kujitoa kwa ajili ya nchi yako. Uzalendo ni kwenda hatua kadhaa mbele ya yale majukumu yako au taratibu zako ambazo unazifanya kwa manufaa ya taifa. Kwa hakika ikifika mahala unapewa tunu ya mzalendo, si jambo rahisi. Mnaweza mkawa chapakazi, mnaweza mkawa mnajituma kwa namna yote, lakini mkakosa uzalendo. Kwa hiyo uzalendo ni tunu maalum. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki TBC1 inakuelimisha wewe mtazamaji kwa nini tunahitaji kuwa wazalendo, kuweza kumsapoti mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli, ambaye kwa hakika si kwamba tu anachapa kazi, lakini pia ni mzalendo. Lakini si mzalendo tu, ni mzalendo kiongozi, ni mzalendo nambari moja kwa taifa letu. Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo unaweza ukaona nyuma hapa, hili ni jengo la ghorofa refu kabisa katika jiji la Dar es Salaam ambalo ni jengo la PSSF katika eneo hili la jirani na Mlimani City. TBC1 kama chombo cha kuhabarisha taifa pia kina kazi ya kukuonyesha ni kwa namna gani ambavyo taifa hili linapiga hatua kubwa. Angalia jengo kama ile la kifahari kabisa, ni michango ya wafanyakazi wa Tanzania. Ndio unaona mambo mazuri kama haya ambayo pia yamefanyika ndani ya serikali ya awamu ya 4 na serikali ya awamu ya 5 imeweza kuendeleza majukumu hayo. Mtazamaji, nini ambacho leo hii unakwenda kukipata kutoka katika kipindi cha Tanzania Mpya? Tunakwenda kufanya mahojiano na Kamishna General wa Mamlaka ya Mapato ya Jamhuri ya Sudani Kusini, National Revenue Authority ya Sudani Kusini. Huyu ni Mtanzania. Kwa hakika unakwenda kupata jambo moja la ufahari, lakini jambo jingine ambalo nathibitisha kwamba kama we ni mzalendo, kama we ni mchapakazi, popote pale utaweza kutambulika. Huyu si mwingine bali ni Dr. Patrick Kennedy Mugoya ambaye yeye ni Mtanzania na alianzia kazi hapa nchini Tanzania kwa maana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, na baadaye akaenda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa ni mshauri wa kodi mwandamizi, na baadaye ilipotokea nafasi watu wa Sudani Kusini wanatafuta mkuu wa mamlaka ya kodi ya nchi hiyo, na yeye akaweza kujaza makaratasi yale na kwa hakika akaweza kuibuka kidedea. Tunataka tuambie, licha ya sifa zake, jina la Tanzania lilimsaidiaje katika kuweza kupata kazi hii? Moja kwa moja sasa nimlete Dr. Patrick Kennedy Mugoya. Dr. Mugoya, habari za leo?
Nzuri sana, habari ya kwako?
Njema, shikamoo.
Marahaba bwana.
Karibu sana katika TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya.
Ninaona fahari sana kukaribishwa nanyi katika kipindi hiki, asante sana.
Nakushukuru sana. Kabla hatujaanza mahojiano yetu, wewe ni Mtanzania, tupe habari kwanza, TBC unaitazamaje? Unaweza ukaelezaje TBC mbele ya watazamaji?
Na kwa kweli nachoweza kusema ni kwamba na TBC nayo imekuwa TBC mpya kwa sababu imejikita katika kutoa habari za maendeleo ya wananchi, na ni jambo la fahari sana kwa kweli kwamba TBC inachochea uzalendo miongoni mwa vijana, miongoni mwa watu wa makamu kama sisi. Ni fahari sana, nashukuru sana.
Nakushukuru sana Dokta. Moja kwa moja sasa tuende katika mahojiano yetu. Kwanza kabisa Watanzania wangependa kufahamu historia yako kwa ufupi tu. Umezaliwa lini? Umezaliwa wapi? Elimu yako ya msingi, sekondari, ili waweze tu kujua sasa wanaongea kweli na Mtanzania. Sija kawa huyu kishachukua uraia wa Sudani Kusini.
Bana, mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Kiabakari. Kiabakari iko katika wilaya mpya ya Butiama. Zamani ilikuwa wilaya ya Musoma vijijini, siku hizi ni wilaya kamili ya Butiama. Nilizaliwa mwaka 1965, kama unavyoona sasa ni mtu mzima. Najiandaa kustaafu.
Wanasema muhenga.
Ni mmoja wapo wa wahenga. Kwa hiyo nashukuru sana. Nilisoma shule ya msingi pale pale Kiabakari, shule ya msingi Kiabakari mpaka mwaka 1980. Baada ya pale nikaenda shule ya sekondari ambayo ni shule ya seminari Makoko Musoma. Nafikiri umewahi kusikia Makoko Seminari.
Kabisa, Makoko Seminari ni maarufu sana katika mkoa wa Mara.
Baada ya
Na hata muonekano wako unaonekana kama mseminari fulani hivi.
Ni ex seminarian. Lakini baada ya pale nikaendelea na seminari ya A level Usa River. Usa Seminary ni seminari ya Holy Ghost Fathers, na nilipomaliza pale nikaingia kazini. Nikaajiriwa kazini, nimefanya kazi sehemu mbalimbali kwa muda mfupi.
Nimefanya kazi TANESCO muda mfupi. Baada ya pale nikabahatika kuajiriwa katika Wizara ya Fedha, nikapostiwa kwenye wakati ule ilikuwa inaitwa Idara ya Forodha na Kodi ya Mauzo, ambako wakati nimefanya kazi muda mfupi nikapata nafasi ya kwenda elimu ya juu, ambapo nimesoma chuo cha Mzumbe, wakati ule ilikuwa inaitwa IDM, Institute of Development Management, IDM Mzumbe, ambapo nilifanya kozi ya uhasibu, na nilivyomaliza kozi ya uhasibu nikapata bahati ya kuchaguliwa kuwa mkufunzi. Nilipata nafasi ya kuwa mkufunzi IDM, lakini vile vile nikapata ofa ya kuwa mkufunzi IFM, Institute of Finance Management,
Zote taasisi za kifedha, tena taasisi za kifedha majabali katika nchi, IFM na IDM, kwa maana ya tutorial assistant.
majabali na IDM, tutorial assistant.
Na hii ilikuja kutokana na performance kuwa nzuri sana.
Definitely nipata first class. Kwa hiyo asante, asante.
Hongera sana.
Na wakati ule kwa kweli, kwa sababu mbalimbali nikachagua kuja kufundisha IFM. Kwa hiyo nikawa mkufunzi IFM, ambapo baada ya miaka miwili tu nikapata ufadhili wa Benki ya Dunia kwenda kusoma masuala ya kodi nchini Japani. Nikasoma katika chuo kimoja maarufu kule kinaitwa Keio University, kiko Tokyo. Nikapata shahada ya uzamili katika masuala ya kodi, sera za kodi na uongozi. Na nikiwa kule kule nilijiandikisha kwenye mafunzo ya shahada ya uzamivu kwenye chuo kikuu huria kimoja Uingereza huko kinaitwa Commonwealth Open University. Kwa hiyo wakati narejea hapa Tanzania baada ya masomo yangu ya Japani, nikafanya utafiti wangu, alafu nikafanikiwa kutunukiwa shahada ya uzamivu, yani PhD, kwenye masuala ya kodi. Na tangu wakati huo nikawa katika chuo cha kodi nikiwa nikifundisha, nikawa katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM nikifundisha masuala ya kodi mpaka mwaka 2004 ndipo nilipoteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha kodi kwenye mamlaka ya mapato, ambako nimekaa katika mamlaka ya mapato kama mkuu wa chuo cha kodi kwa zaidi ya miaka, kwa karibia miaka 10. Baada ya miaka 10 ya utumishi wangu kama mkuu wa chuo cha kodi, nikapata nafasi ya kuhudumia mamlaka ya mapato kama naibu kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa, kazi niliyoifanya kwa miaka 3 mpaka mwaka 2016, ambapo mkataba wangu ulikwisha. Baada ya mkataba kuisha, nilikaa kidogo jobless kwa muda mfupi, lakini nikapata kazi ya kuwa mtafiti na mshauri wa masuala ya sera kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimekaa Arusha kwa takriban zaidi kidogo ya miaka 3 mpaka hapo kilipokuja kinyang'anyiro cha kumtafuta kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato, ambayo ni mamlaka ya mapato mpya ya nchi changa kabisa hapa barani Afrika ya Sudani ya Kusini.
Asante sana Dr. Mugoya. Umegusia jambo kusema kwamba ulikuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na ndipo kinyang'anyiro cha kumtafuta kamishna mkuu wa kodi ya mapato katika Sudani Kusini kikawa kimetokea. Kwa manufaa ya watazamaji, pale Jumuiya ya Afrika Mashariki ulikuwa unafanya nini? Na kwa kuwa umefanya kazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ina maana ni kitengo ambacho kilikuwa kinashughulika na mapato ya nchi za jumuiya zote. Je, unaweza ukawaambia watazamaji nini uzoefu wako kuhusu na mamlaka za mapato za Afrika Mashariki, lakini TRA inasimamaje katika hili kundi la mamlaka za mapato ya nchi wanachama wa EAC?
Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye secretariat, majukumu yangu yalikuwa ni kufanya utafiti. Utafiti ambao ulikuwa unawezesha nchi wanachama kufanya maamuzi ya kisera. Kwa hiyo nilikuwa kwenye policy research ambayo ni kwa ajili ya ili maamuzi yanayofanywa na sera zinazotungwa kuhusu utengamano wa Afrika Mashariki ziwe zinatokana na tafiti. Na ni vizuri umezungumzia mahusiano na mahusiano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mamlaka za mapato. Kama unavyojua, Jumuiya ya Afrika Mashariki Lengo lake kubwa, moja ya malengo yake makubwa ni kuwa na umoja wa forodha, lakini baadaye ni kuwa na soko la pamoja. Na unapozungumzia soko la pamoja unazungumzia masuala ya biashara, biashara kati ya nchi na nchi. Masuala ya biashara yanadhibitiwa kupitia mifumo ya forodha, na mifumo ya forodha iko chini ya mamlaka za mapato. Kwa hiyo kwa nature ya kazi yangu ni kwamba nimefanya kazi kwa kweli na mamlaka za mapato za nchi zote tano ambazo zilikuwa na mamlaka za mapato, kwa sababu ndio zinasimamia masuala ya forodha, na masuala ya forodha yako chini ya sheria moja ya sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Sasa kwa swali lako la upande mwingine kwamba naionaje TRA kama mojawapo ya jumuiya, mojawapo ya mamlaka za mapato. Nchi zote tano isipokuwa Sudani ya Kusini zilikuwa na mamlaka za mapato, na Tanzania haikuwa ya kwanza. Baadhi ya nchi zilitangulia kuanzisha mamlaka ya mapato, Tanzania ikafuatia. Nachoweza kusema kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu, kwa jinsi ninavyoijua mamlaka ya mapato Tanzania na ninavyozijua mamlaka zingine za mapato za Jumuiya ya Afrika Mashariki, maendeleo makubwa yamefanyika, pamoja na kwamba Tanzania ilichelewa kidogo kuanzisha mamlaka ya mapato, lakini tumefikia mahala ambapo ni taasisi ya kusimamia mapato ya serikali ya kupigiwa mfano katika ukanda wetu, na sina shaka kabisa kwamba hata nafasi niliyoipata kwenda kuhudumu kama kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ya Jamhuri ya Sudani Kusini inatokana na ukweli huo kwamba nina uzoefu na nimefanya kazi kwenye mojawapo ya mamlaka za mapato katika Afrika Mashariki zinazofanya vizuri kabisa.
Nakushukuru sana Dr. Mugoya. Twende katika swali jingine. Wewe sasa ni mkuu wa mamlaka ya mapato ya Sudani Kusini. Si jambo rahisi mgeni kuweza kupewa jukumu nyeti katika nchi yoyote kwa jukumu kama ile ya kamishna wa mapato, kwa sababu unaweza ukasema wakati mwingine mapato ndiyo siri kubwa ya uchumi wa nchi yoyote. Sasa unapomkabidhi mgeni lazima kwa hakika umtathmini. Sasa la kwanza kabisa ni kwamba tuambie kwanza mchakato wa kumpata ukamishna general wa National Revenue Authority ya Sudani Kusini ilikuwaje? Lakini je, unaweza ukawaambia Watanzania siri gani ambayo waitumie katika wanapoingia katika michakato ya kutafuta nafasi za kazi za kimataifa? Na mwisho kabisa waambie labda katika siku za usoni wanapoingia katika soko la ajira za kimataifa wawekeze katika nini?
Kuna masuala kadhaa hapo. Kuna swala la qualifications, sifa ambazo mtu unazipata darasani ambazo watu wengi wanazo, na mimi nilikuwa nazo au ninazo. Kuna masuala ya uzoefu, uzoefu kwenye masuala yanayohusiana na hiyo kazi inayotangazwa. Na mimi nimefanya kazi kwenye mamlaka ya mapato Tanzania mpaka kwenye ngazi za juu juu kidogo, lakini pia nimekuwa na uzoefu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inazileta pamoja nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Sudani ya Kusini. Lakini nafikiri inabidi kuwa na sifa za ziada kwa sababu wako watu wengi wana sifa hizo. Na mimi nataka niwaambie Watanzania wenzangu kwamba uchapakazi, nidhamu, ujasiri ambao kielelezo chake ndani ya nchi, katika nchi jirani, katika bara la Afrika na kwa kweli katika dunia, kielelezo chake kikuu kinaonyeshwa na utendaji wa serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ni fursa, ni fursa kwetu, ni fursa kwangu, ni fursa kwa vijana. Watu wa mataifa mengine wanaiona Tanzania na kuwa na matarajio makubwa.
Mimi kule watu wa kawaida kabisa wa Sudani Kusini wanaona kama Tanzania imepeleka Magufuli mdogo kule.
Mtazamaji wa TBC1, kwa kweli inabidi nicheke kwa bashasha sana. Sikiliza maneno hapa ya Dr. Mugoya, anakuambia wa Sudani Kusini wanavyomtazama huyu bwana wanaona kama vile Magufuli mdogo au mfano wa Magufuli ambao umehamishiwa Sudani ya Kusini. Hebu ona fahari kubwa ambayo Watanzania tunayo kutokana na ujasiri lakini na uzalendo usiotia shaka, uzalendo ambao ni safi kabisa wa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli. Mtazamaji, kwa hakika inabidi tujifaharishe sana kuwa Tanzania. Dr. Mugoya, endelea kuwapa utamu wa Tanzania kwamba wewe kule unaonekana kama vile Magufuli mdogo.
Kwa hiyo wananchi wa kawaida wa kule, wafanyabiashara, makampuni makubwa, mabenki, makampuni ya simu, serikali, waziri wa fedha mwenyewe ambaye ninakaa naye mara kwa mara, wana matarajio makubwa. Wana matarajio makubwa kwa sababu ya mambo wanayoyasikia yanayofanyika Tanzania. Mpaka wakati mwingine ninaogopa kwa sababu ninasema ina maana nikifeli, nisipofanya vizuri, kwa sababu matarajio ni makubwa mno. Wanachosikia kinachofanyika Tanzania, nidhamu ya kazi, uchapa kazi, ujasiri wa kufanya maamuzi, lakini uzalendo, swala la uzalendo mlizungumzia kwamba watu ndani ya mioyo yao wako tayari kwa lolote kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo wanataka mentality hiyo niambukize kwao. Kwa hiyo wana matarajio makubwa sana, na mimi nataka nirudie tena kusema kwamba hii ni fursa nzuri kwa vijana hasa wa Tanzania ambao tunahangaika sana na ajira. Tunasema soko la ajira, ajira hamna, ajira hamna, lakini tunaangalia tu Tanzania peke yake. Kumbe Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi sita sasa, ikiwemo Sudani Kusini. Lote hilo ni soko la ajira. Na kwa kweli Mheshimiwa Magufuli ametutoa kimasomaso na ametupa fursa. Kwa hiyo na ningeomba vijana wa Tanzania, wataalamu, wabobezi katika mambo mbalimbali, wafunguke, wapanue fikra zao kwa kweli, na SADC na Afrika nzima kama soko la ajira, na wasisite kuomba kazi zinapotokea kwa kifua mbele kabisa, kwa sababu watakavyokuwa wanatazamwa, watakuwa wanatazamwa kama huyu anaweza kuwa kama Magufuli.
Asante sana Dr. Mugoya, kwa kweli mimi unanipa raha kubwa sana. Ndio maana nikaona nikualike kwenye kipindi hiki ili waweze kusikia, kwa sababu Sudani Kusini ni nchi moja ambayo imepitia magumu sana, lakini kubwa zaidi kiongozi wao mwanzilishi wa taifa lile ambaye ndio alianzisha SPLA kwa maana ya Sudanese People's Liberation Army, Dr. Garang amesoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na ni mmoja wa wanafunzi wazuri wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo wanaporudi pale wanajifaharisha kwamba bado wa Tanzania wanakuja kutusaidia. Asante sana Dr. Mugoya. Sasa twende katika jambo jingine. Historia ya Sudani Kusini si nzuri sana kwa sababu inaonyesha kwamba Sudani Kusini na Sudani Kaskazini zilikuwa nchi moja, kwa maana kaskazini wakazi wake wengi ni Waarabu na kusini ndio wako wa Afrika ambao ni weusi, lakini mahusiano yao hayakuwa mazuri. Kwa hiyo miaka ya 70 kwanza kulianza uasi kule wa Anyanya, Anyanya 1, baadaye kaja Anyanya 2, lakini baadaye wakafanya tena makubaliano kama ya amani, lakini mwaka 83 tena vurugu tena ikaanza pale, Dr. Garang tena akarudi msituni. Sasa kuanzia 83 hapakuwa na amani mpaka Sudani ya Kusini imekuja kujitenga mwaka 2011. Sasa swali langu liko hivi, mazingira ya Sudani ndio kwanza imetoka katika vita kwanza vya ukombozi na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa maana uchumi wake si imara sana, na kwa maana vyanzo vyake vya mapato sio vingi. Wewe kama kamishna mkuu wa National Revenue Authority ya Sudani Kusini, jukumu lako ni tete. Hebu niambie, una mikakati gani sasa kuona kama ulivyosema wanakutegemea kuona kwamba kwa hakika unawafikisha katika nchi ya ahadi?
Ni kweli kama ulivyosema, uchumi wa Sudani Kusini sio mzuri, haujaimarika, hususan kwa sababu pamoja na Rasilimali nyingi walizonazo za ardhi, za madini, mafuta. Unaposikia mafuta yanatoka Sudani, sehemu kubwa ya mafuta yale yanatoka Sudani Kusini, kwa weusi huku, sio kule kwa Waarabu. Kwa hiyo ina rasilimali nyingi sana. Lakini kama ulivyosema we mwenyewe kwamba kwa sababu ya mahusiano mabaya kati ya watu wa kaskazini ambao wengi wao ni Waarabu na watu wa kusini ambao ni Waafrika weusi, kwa hiyo wamekuwa katika vita ya miaka zaidi ya 50. Wamepigana kwa vita zaidi ya miaka 50 chini ya John Garang ambaye ndio kiongozi wao, ndio baba wa taifa lao. Kwa hiyo uchumi wao hauko vizuri, hauko vizuri kabisa. Serikali yao kwa sehemu kubwa, kwa zaidi ya 90% ya mapato yake inatokana na mafuta. Yaani serikali ina hisa kwenye uchimbaji wa mafuta, kwenye makampuni ya uchimbaji wa mafuta. Kwa hiyo pesa ambazo serikali inapata, ambazo inatumia kwa ajili ya kujenga mabarabara, mashule, kulipa mishahara, zaidi ya 90% inatokana na mafuta, sio kodi. Kwa hiyo ndio maana imefikia wakati sasa wakasema hebu na sisi tuanzishe mamlaka ya mapato kama walivyo wenzetu wa nchi za Afrika Mashariki. Kwa sababu kama unavyojua Tanzania, labda zaidi ya 90% ya mapato yetu yanatokana na kodi. Kodi katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo wao unapotokea mtikisiko kwenye soko la mafuta la dunia kama ambavyo imetokea kwenye corona kwa mfano, ndege hazisafiri, watu hawasafiri, magari hakuna, watu hawasafiri sana, kwa hiyo bei ya mafuta imeshuka. Na mbaya zaidi ni kwamba wao hawana bandari, ni landlocked. Kwa hiyo mafuta yao wana bomba linapita Sudani, Sudani yenyewe ile, na inabidi walipe gharama kubwa mafuta yao kupita kule. Kwa hiyo wamekuja kujikuta mapato yao ya mafuta sehemu kubwa inabidi wailipe Sudani. Kwa serikali haina fedha. Ndio maana ukaja mkakati, serikali ikaamua makusudi tuanzishe mamlaka ya mapato, na kwa sababu hiyo wakasema kiongozi wa mamlaka hiyo ya mapato tutafute mtu mbobezi bila kujali anatoka nchi gani. Na ndio mchakato ukaanza, na mimi nikabahatika nikapata hiyo nafasi. Sasa mkakati nilionao, nataka kusema kupitia uzoefu nilionao katika maboresho yaliyokuwa yanafanyika ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo mimi nilikuwa sehemu yake kwa karibu miaka 13. Ni darasa tosha kwangu, kwa sababu kuna mahala ambapo najua Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kuelekea hapa ilipo, kuna mahala ambapo ilifanya vizuri, kuna mahala ambapo kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo natumia hilo kama darasa. Na kitu cha kwanza kwa mfano ninachokifanya kule sasa hivi ni kuandaa mpango mkakati wa muda wa kati wa miaka 5 ili maboresho tutakayokuwa tunayafanya ambayo nitawaachia, maana baada ya muda mimi na mkataba tu wa muda, mkataba mfupi, niwaache nikiwa nimeshaandaa njia, nikiwa nimeshaandaa vision ambayo imeshirikisha wadau kama ambavyo Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikifanya na inavyofanya. Kunakuwa na dira, kunakuwa na mpango na mikakati ya muda wa kati ya kuleta maboresho ya sio tu ya kisera lakini ya kisheria, lakini pia ya kiutawala. Ile ni mamlaka ya mapato mpya, ni taasisi mpya, bado haina mifumo, haina kanuni za utumishi, kanuni za ajira, kanuni za nidhamu ya wafanyakazi, kanuni za maadili kwa mfano. Masuala muhimu kabisa ambayo uzoefu wangu nafikiri ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania utasaidia sana, lakini uzoefu pia katika kufanya kazi na mamlaka za mapato za nchi zingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Dokta, kama ni kikombe kimejaa kwamba yani hata kanuni za maadili hazipo, kanuni za kiutendaji hazipo. Sasa na wewe usije ukashangaa ukawa ni kama vile baba wa mamlaka ya mapato ya Sudani Kusini pindi utakapokuwa umeondoka.
Labda tumeenda mbali zaidi, lakini ningependa mimi katika maisha yangu huwa ninapenda kuacha alama mahala fulani, na ndio maana huwa ninapenda baada ya muda kutafuta kazi ambayo ina changamoto. Ile kazi ina changamoto kubwa. Wewe mwenyewe umesema ni nchi ambayo imetoka kwenye mgogoro. Kama unavyojua ni sasa hivi tu miezi michache iliyopita ndio wameingia kwenye makubaliano, mkataba wa amani kati ya serikali na waasi, walikuwa wanapigana wao kwa wao. Kwa hiyo ni nchi yenye changamoto kubwa. Nchi ile sasa hivi ninavyokuambia ina majenerali 700. Majenerali ambako huku kwetu majenerali sijui labda hata sijui kama hata 50 wanafika. Ina majenerali 700 kwa sababu ni nchi imekuwa vitani kwa karibu miaka zaidi ya miaka 50. Ina majenerali wengi. Ambapo kila jenerali ana maaskari. Kwa hiyo asiporidhika na jambo fulani anaweza akaingia msituni. Jambo kubwa tunalolifanya sasa hivi ni kujenga mfumo wa utawala bora ambao kila mtu aone anatendewa haki. Kama ni mfumo wa kodi, mfumo wa kodi ambao unakubalika kwa wote, lakini unatekelezwa kwa usawa. Asionekane mwingine akasema mimi naonewa, wafanyabiashara fulani wasije wakasema wanaonewa. Ndilo jambo ambalo tumejifunza katika Tanzania ya Mwalimu Nyerere na Tanzania ya sasa ya Magufuli, kutenda haki. Na siku zote mimi ndicho ninachowaambia watu wa Sudani Kusini kwamba tatizo kubwa sio kama linavyoelezwa kwamba ni ukabila. Tatizo kubwa ni haki. Watu wote wakitendewa haki, watu wa makabila yote wakatendewa haki, sidhani kama watu wengine wataingia msituni. Au mtu atakayetaka kuingia msituni hatapata wafuasi.
Vema kabisa. Ya, ni kweli kabisa haki, unasema kwamba kila kitu kinaanza na haki. Sasa twende katika eneo jingine. Umekiri kama ambavyo tumeona historia ya Sudani Kusini kwa takriban miaka 50 wako vitani, na kama historia ya nchi inavyoonyesha, vita ya kwanza kabisa kuanza kupigana katika Sudani ya Kusini ilikuwa mwaka 1971 na 72 ambayo ilikuwa inaitwa Anyanya 1. Na hawa Sudani Kusini kwa sababu wanapakana na Uganda, kwa maana ya Uganda ya kaskazini, kwa hiyo jamii zile ni kama zinakaribiana. Waacholi, Wakaramojong wanafanana sana na watu wa Sudani ya Kusini, na Idi Amin asili yake inajulikana kwamba ni Sudani. Kwa hiyo aliweza kuwasaidia hawa Anyanya 1 wakiongozwa na Dr. Garang, na baadaye ikaja Anyanya 2, yakapatikana makubaliano ya amani, baadaye tena 83 SPLA ikarudi msituni. Sasa twende kwenye eneo jingine. Tayari hapa tumekwisha kubaliana mimi na wewe kwamba Sudani Kusini kwa hakika amani ndiyo inaanza kujenga sasa. Unadhani kuna changamoto zipi ambazo kwa hakika unapaswa kuzitatua ili sasa uweze kukusanya kodi vizuri na kwa matarajio ya serikali ya Sudani Kusini?
Changamoto ya kwanza ni kule kuanzisha sasa taasisi inayosimamia makusanyo ya kodi, kuwa na taasisi, kwa sababu kwa namna ambavyo wamekuwa wakiendesha nchi yao, kwa mfano utakuta kulikuwa na makusanyo yalikuwa yanafanywa na taasisi mbalimbali, wizara mbalimbali, idara mbalimbali. Unakuta kwa mfano masuala ya magari kule, motor vehicle registration na licensing na vitu vya namna hiyo yanafanywa na police traffic. Wizara ya biashara ina makusanyo yake, wizara ya mafuta ina makusanyo yake. Utakuta mambo ya forodha kwa mfano yalikuwa yanafanywa na polisi. Kwa mimi nafanya kazi kwa karibu sana na IGP wa kule. Sasa kurudisha, kutoa forodha ndani ya polisi kuiweka chini ya mamlaka ya mapato. Wizara ya fedha yenyewe ilikuwa na yenyewe ina makusanyo yake. Kwa hiyo hivi vitengo vyote vilivyokuwa vinahusiana na makusanyo ya mapato, kazi yangu ya kwanza sasa ni kuviweka pamoja chini ya mamlaka ya mapato. Na kuna changamoto nyingi.
Kama wanavyosema watu wa forodha wengi ni maaskari, ni mapolisi. Kwa hiyo wanahitaji reorientation, wanahitaji mafunzo ili wajione sio kama mapolisi, lakini ni maafisa wa forodha. Maafisa wa forodha wanaotekeleza sheria ya forodha kwa lengo la kukusanya mapato ya serikali. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza kubwa. Lakini changamoto ya pili, wacha mambo ya utawala tu wenyewe na usimamizi wa makusanyo. Changamoto ya pili ni ya sera na sheria, ili kuwa na mfumo hasa wa kodi. Kwa mfano kule mambo ya VAT, kodi ya ongezeko la thamani hayapo. Na nafikiri unajua sasa kwamba nchi zote ambazo zinaendelea na zinataka kupiga hatua lazima zitoke kwenye mifumo ya zamani au kodi za zamani kama kodi ya mauzo ambayo wigo wake ni mdogo kabisa, ziingie kwenye VAT. Kwa hiyo kuna swala lenyewe la sera hilo na sheria zake ambalo ni changamoto kubwa, ambapo matarajio yangu ni kwamba bunge, bajeti ijayo ya serikali nitakuwa nimepeleka mapendekezo makubwa kabisa ya kubadilisha na kuboresha sera za kodi ili kuwa na sheria ambazo zinaendana na uchumi wa kisasa katika kukusanya mapato. Masuala ya teknolojia, wewe unajua tulivyoendelea hapa Tanzania. Unapata tu control number, unalipa, pesa zinaingia serikalini. Unaweza ukawa tu na simu yako au kwenye kompyuta yako, unaenda kwenye mfumo kwenye website ya TRA, unajiandikisha pale, una register for payment, unapata control number, unalipa. Masuala ya teknolojia kule bado kabisa. Kwa hiyo swala la matumizi ya teknolojia kwenye ukusanyaji wa mapato ni changamoto ya kwanza ambayo na yenyewe ndio ni kipaumbele cha kutatuliwa au kuanza mchakato wa kutatua hiyo changamoto.
Vema sana Dokta, naona tunaendelea vizuri. Mtazamaji wa TBC1, unafuatilia mahojiano ya kipindi cha Tanzania Mpya na Dr. Mugoya ambaye yeye ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ya Sudani Kusini. Kubwa ambalo ameweza kulizungumzia hapa, kwanza kabisa anasema kwamba kule yeye wanamuona kama vile Magufuli mdogo, yani kama vile ule ujasiri lakini uzalendo na kujituma kwa kazi wa Mtanzania huyu wameweza kufananisha na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mzalendo nambari moja. Lakini pili, anasema kabisa kwamba kwa hakika bila ya uzoefu wa TRA asingeweza kuifanya hiyo kazi, lakini vyeti na kila kitu anavyo, lakini uzoefu ambao amekuwa TRA kwa zaidi ya miongo miwili ambao amefanya pale, kwa hakika imemsaidia sana. Na kwa maana hiyo bado tena ameelezea TRA ni moja kati ya taasisi za kukusanya mapato katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo kwa hakika unaweza ukaziita taasisi ambazo ni imara, lakini taasisi ambazo ni bora kabisa. Unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika jiji la Dar es Salaam, na unaweza ukaona nyuma yangu hapa ni jengo maridhawa kabisa la PSSF, fahari ya Tanzania. Tunaendelea na mahojiano yetu. Dr. Mugoya, twende katika eneo jingine muhimu sana. Umekwisha sema kwamba TRA kwa hakika iko vizuri kwa mifumo, kiuzoefu, lakini nchi yetu kwa maana ya sheria ya kodi ya mapato, kodi ya ongezeko la thamani, lakini vile vile wafanyakazi wote wana maadili na kwa hakika wanafuata taratibu ambazo zimeweka. Lakini Sudani Kusini ndio nataka ukaweke. Sasa nini ambacho nadhani wewe ukiwa kama Mtanzania unaweza ukawashauri vipi watu wa Sudani Kusini kupata uzoefu katika TRA? Kwa mfano mafunzo ya muda mfupi, staff kutoka kule kuja hapa, lakini vile vile labda wataalamu wa TRA kuja katika bodi ya mapato ya Sudani Kusini kutoa mafunzo.
Jana tu nimetembelea chuo cha kodi, nilifanya ziara fupi, na moja ya mambo niliyoyafanya, nimekutana na wafanyakazi wa mamlaka ya mapato ya Sudani ya Kusini ambao wanahudhuria mafunzo kwenye chuo cha kodi. Kwa hiyo tayari tumekwisha kwenda mbele. Mwezi Novemba nilifanya ziara rasmi ya kikazi hapa Tanzania kwenye mamlaka ya mapato. Niliongozana na viongozi wenzangu, makamishna wa mamlaka ya mapato ya Sudani ya Kusini. Tulikuja Tanzania, tulikutana na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania na makamishna wengine kwa ajili ya hilo hilo unalolisema, namna gani tunaweza Kubadilishana uzoefu kwa faida ya pande zote mbili. Kwanza kuna swala la mizigo, bidhaa zinazokwenda Sudani ya Kusini zinazopitia bandari ya Dar es Salaam. Tulikuja kukubaliana na wenzetu namna gani tunaweza tukaboresha taratibu na kurahisisha ili kuwezesha wafanyabiashara wa Sudani Kusini wengi zaidi watumie bandari ya Dar es Salaam pia, pamoja na bandari ya Mombasa ambayo wanatumia na bandari ya Port Sudan kule kaskazini. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la kujenga uwezo ambalo tunalifanya kule Sudani Kusini ni swala ambalo linahitaji ushirikiano na mamlaka za mapato mbalimbali. Nimekwisha tembelea mamlaka ya mapato ya Kenya, mamlaka ya mapato ya Uganda. Wote tunashirikiana. Makamishna wakuu wa mamlaka za mapato za Jumuiya ya Afrika Mashariki tunafanya mikutano kila baada ya miezi 6 tunakutana. Na kwa sasa hivi chuo cha kodi kimepewa kazi na Benki ya Maendeleo ya Afrika kutusaidia kule Sudani ya Kusini kwenye swala la kuanzisha mifumo ya usimamizi wa rasilimali watu. Mpaka sasa hivi kuna hiyo assignment ambayo chuo cha kodi, wataalamu kutoka chuo cha kodi wanakuja wanakwenda kule Sudani ya Kusini kwa ajili ya kutusaidia kama nilivyosema, mifumo, kanuni za utumishi, maadili ya wafanyakazi, taratibu za ajira, taratibu za nidhamu ya wafanyakazi. Chuo cha kodi ndicho kimepewa jukumu hilo, na kimepewa jukumu hilo na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna mahusiano makubwa na mimi kama kamishina mkuu nilivyofika kule ni tayari kama nilivyosema nimekwisha leta wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na hivi tunavyoongea wapo hapa Mikocheni wanapata mafunzo, wananolewa, na kuwepo kwao katika chuo cha kodi kunawapa nafasi pia ya kwenda kufanya practical kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ni imani yangu kwamba kwa namna hiyo baada ya muda mfupi hii chachu ya uchapakazi, uzalendo, uaminifu, nidhamu ya kazi, ujasiri wa kufanya maamuzi tunayoiona Tanzania itapandikizwa nchini Sudani ya Kusini.
Vema sana. Nakushukuru sana Dr. Mugoya. Kwa hakika Tanzania tunazidi kuwa na fahari kubwa kutokana na mchango wetu katika kusaidia si tu ukombozi wa kusini mwa Afrika, lakini pia sasa katika masuala ya uchumi. Kwa maana sasa Sudani Kusini kule kwa hakika kama anatumia chuo cha kodi, hiyo ni fahari kubwa sana. Sasa twende tuangalie jambo jingine. Tanzania sasa hivi ni kinara katika Afrika juu ya kitu ambacho kinaitwa uzalendo wa rasilimali. Kitu ambacho kinaitwa uzalendo wa rasilimali, kwa maana kwamba resources nationalism. Na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa hakika nyota yake inang'aa barani Afrika, lakini hata duniani kwa kuweza kusimama kidete kuona kwamba rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania na sio vinginevyo. Wewe huko Sudani Kusini, wanaitazamaje wa Sudani Kusini Tanzania? Wanamtazamaje kiongozi wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Kwa sababu unakaa wewe na mawaziri, unakaa na majenerali, wanamsemaje rais wetu? Wanaisemaje Tanzania?
Umesema jambo la maana sana na muhimu na ambalo linaweza kuwa ni kiini kwa kweli cha tatizo, kiini cha migogoro inayotokea Sudani ya Kusini. Nchi ile pamoja na wingi wa rasilimali, nchi ile ina mafuta. Na unajua nchi za Kiarabu, Dubai kule na wapi, mafuta tu peke yake yamebadilisha maisha ya watu. Lakini nchi ya Sudani ya Kusini ina ufukara mkubwa sana kwa wananchi walio wengi. Wapo wananchi wachache ambao ndio wanafaidi hizo rasilimali, na wanafaidi hizo rasilimali kutokana na kutumiwa na watu wa nje, kutumiwa na watu wa nje. Kwa hiyo swala la uzalendo ni kiini kwa kweli, au kukosekana kwa uzalendo ni kiini cha mgogoro mkubwa ambao nchi ya Sudani ya Kusini imeupitia mpaka sasa. Kwa hiyo Mfano wa Mheshimiwa Magufuli kusimamia kidete rasilimali za nchi dhidi ya maslahi ya watu wachache, lakini dhidi ya maslahi ya nje. Pale Sudani ya Kusini pale, kwa mfano kuna mataifa makubwa wana interest, wana maslahi kwenye mafuta, na kutokana na maslahi yao kugongana, inaweza kusababisha kuwatumia watu wa nchi ile, baadhi ya majenerali au viongozi au watumishi, kuleta kuwafitinisha watu na kuanza kupigana, na wanapopigana ndio wao wanapata nafasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nchi yetu chini ya uongozi wa rais wetu wa awamu ya 5 inatizamwa kama mfano wa kuigwa kwenye swala hilo la national
Resources nationalism.
resources nationalism au patriotism resources. Na naweza nikarudia tena, sijui nirudie mara ngapi, kwamba watu tulioomba hiyo nafasi tulikuwa wengi na wote tulikuwa na sifa, lakini pengine sifa ya pekee ni hiyo kwamba huyu mtu anatoka Tanzania na Tanzania tunaiona ilivyo, hasa kuhusu swala hilo la rasilimali na yale, kutokana na mikataba ambayo serikali iliingia na hayo makampuni. Hayo makampuni hayalipi yenyewe hayalipi kwa mfano kodi ya makampuni kama corporate tax hawalipi, lakini wanalipa kodi zingine, kwa mfano kodi za wafanyakazi pay as you earn wanalipa. Kwa hiyo bado mamlaka ya mapato inahusika na hayo. Kwa hiyo ni hilo tu swala hilo kwamba yale makampuni ya mafuta yameingia mikataba na serikali ambapo hayalipi kodi kwenye ile faida yanayopata, lakini kodi zingine yanalipa kama kawaida, yakiagiza bidhaa kutoka nje, mitambo na nini, kama kuna kodi ushuru wa forodha na nini, zinatakiwa kulipa kama kawaida. Kwa hiyo niseme vyanzo vya mapato sio tofauti sana na huku kwetu. Kuna mabenki kwa mfano, kuna makampuni ya simu, kuna biashara za rejareja za jumla, kuna viwanda vichache vilivyopo wanalipa, mahoteli yako, mahoteli makubwa kabisa wanalipa kodi kama kawaida. Sema tu ni kwamba mfumo wenyewe wa kuhakikisha kwamba wanalipa kodi sio imara kama ulivyo kwetu. Viwango vyenyewe vya kodi viko chini sana. Uwezo wa mamlaka yenyewe ya mapato kukusanya, kwenda kufanya ukaguzi kwenye makampuni ya simu, kwenye mabenki, kwenye media houses zipo kule kama kawaida. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo tunajikita huko kuhakikisha kwamba mamlaka ya mapato ina watumishi wenye uwezo unaotakiwa wa kukadiria kodi kwenye sekta zote, hata kwenye makampuni yanayochimba mafuta, lakini kodi za wafanyakazi kwa mfano. Je, tuna uwezo wa wafanyakazi ndani ya mamlaka wa kwenda kukagua na kukadiria kwa usahihi kodi wanazotakiwa kulipa mahoteli, makampuni ya simu, mabenki na kadhalika.
Sawa, nakushukuru sana. Tunapoelekea ukingoni mwa kipindi hiki, hebu tuangalie swala moja kwamba mtangulizi wako ambaye ni kamishna mkuu wa mamlaka mpya ya mapato ya Sudani Kusini alikuwa ni Mghana, na taarifa tulizonazo ni kwamba alipata tofauti kidogo na watu wa mamlaka za juu, lakini vile vile kulikuwa na haja ya kujenga ukaribu kati ya mamlaka pamoja na wadau na wananchi ambao ni walipa kodi. Wewe sasa umechukua nafasi ukiwa ni mtu wa pili kutoka nje na ukiwa ni Mtanzania. Nini mkakati wako katika kuona kwamba mamlaka ya kodi ya mapato ya Sudani Kusini inakuwa rafiki na walipa kodi, rafiki na umma na rafiki na wadau?
Hilo ni jambo la msingi sana, jambo la msingi, na nafikiri uzoefu wangu ndani ya mamlaka ya mapato Tanzania ni darasa zuri. Najua katika mamlaka ya mapato Tanzania kwa mfano tulikuwa tuna stakeholders forum, ambapo walipa kodi, Wanashirikishwa pamoja na viongozi wa mamlaka, wanazungumza mambo mbalimbali. Lakini kwa umegusia kwa mfano yaliyotokea kwa mtangulizi wangu, ni kama ulivyoliweka kwamba lazima kuwepo na muafaka na wadau tofauti tofauti. Wadau ni pamoja na wafanyakazi actually. Wafanyakazi wenyewe ni wadau muhimu sana. Walipa kodi uliowataja, kwa hiyo private sector ni wadau muhimu. Wafadhili ni wadau muhimu sana. Serikali yenyewe ni wadau muhimu sana. Ndio maana sasa sisi tunaandaa, sasa hivi ninaandaa mpango mkakati wa miaka 5. Na mwanzoni nilipofika kulikuwa na pressure kwamba ni uandae ule mpango haraka sana ni ukamilishe. Lakini nikamwambia jamani, hapana. Huu mpango lazima uwe shirikishi. Mimi siwezi kukaa peke yangu nikajifungia na watu wachache tukasema sasa tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Lazima ianzie kwa wafanyakazi kwa mfano. Wafanyakazi wenyewe hao hao ambao tunasema labda hawana mafunzo, hawana ujuzi, hawana nini, lazima washirikishwe. Waone changamoto hizo na pengine wao wanaweza kuwa hata na solutions nzuri zaidi. Lakini tukitoka hapo twende kwa wafanyabiashara, walipa kodi wetu. Tukitoka hapo twende kwa wafadhili wanaosaidia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, mabalozi pale, balozi za nchi kadhaa zinasaidia sana, zinasaidia sana. Lakini twende serikalini, wadau wa serikali. Wote ni muhimu. Kwa hiyo nikaomba kwamba nipewe muda, badala ya kuharakisha harakisha nipeleke mpango, na kwa kule wao mpango wa mamlaka unatakiwa upitishwe na baraza la mawaziri. Kwa hiyo nilifika tu pale nikaambiwa, bana, unaonaje ndani ya miezi 2 ulete mpango wako kwenye baraza la mawaziri? Nikamwambia hapana, haiwezekani. Lazima tushirikishe wadau wote mbalimbali. Kule kuna serikali za majimbo. Kwa hiyo kuna kodi ambazo zinatozwa na majimbo, kuna kodi ambazo zinatozwa na serikali kuu, serikali ya kitaifa. Kwa wale ni wadau muhimu sana. Lazima magavana wale kule washirikishe vizuri, mkubaliane mageuzi gani mnataka kufanya, wao watapata nini, wao watakosa nini, watanufaika vipi. Kwa hiyo umesema swala la msingi sana la ushirikishaji wa wadau, na mimi naliona hilo kama ndio ngao au nguzo ya mafanikio.
Asante sana. Tunapofika ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, nini ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wetu na Watanzania kwa ujumla juu ya kazi yako, lakini juu ya namna ambavyo Tanzania inatazamwa kule, lakini vile vile wao kama Watanzania nini wajibu wao katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya 5?
Nashukuru kwanza niwapongeze Watanzania kwa kumaliza kwa amani na usalama uchaguzi mkuu mwaka jana. Najua kulikuwa na changamoto na watu wengine walikuwa na wasiwasi na nini, lakini kama ambavyo tunatambulika duniani, tumeendesha mambo yetu kwa amani na tumepata uongozi na nchi imetulia, na nataka kweli niwapongeze sana Watanzania chini ya serikali yetu na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa waliofanya kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, kwa sababu nchi nyingi zinaparaganyika kutokana na masuala haya ya uchaguzi na nini. Na nimefurahi sana nimerudi nimekuta nchi kwa kweli imetulia, watu wanachapa kazi. Rai yangu kwa Watanzania, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tumekushamchagua kwa kipindi kingine cha miaka 5. Tumuunge mkono, tumwache aongoze nchi yetu kwa sababu ndio dhamana aliyopewa, lakini tumsaidie kila mmoja kwa nafasi yake. Tusije tukafikiri kwamba mimi sina cheo, mimi sio kiongozi, mimi sina nafasi yoyote ile. Yeye Mheshimiwa Rais nafikiri anachofanya ni kuongoza tu pale juu, lakini sisi kila mmoja wetu anao mchango wake. Mimi kwa nafasi yangu ninao mchango wangu, na naweza nikatoa ahadi thabiti kabisa kwamba nitaendelea kutoa mchango wangu kwa nchi yangu, pamoja na kwamba niko nje ya nchi. Naomba na kila Mtanzania Kwa nafasi aliyonayo, kama ni mfanyabiashara, kama ni mlipa kodi, wewe mwenyewe mwandishi wa habari, kama unavyofanya hivi sasa, unatoa mchango wako kwa nchi yako. Viongozi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wamsaidie, waendelee kumsaidia kama wanavyomsaidia, na pengine waongeze kasi zaidi, ili hiyo Tanzania mpya unayoisema ndugu yangu tuweze kuifikia. Asante sana.
Nakushukuru sana Dr. Mugoya kwa kuweza kuipa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya nafasi ya kufanya mahojiano na wewe.
Asante, asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, tunafikia ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya na hapa umeweza kufuatia mahojiano Dr. Patrick Kennedy Mugoya ambaye yeye ni Mtanzania, amezaliwa katika kijiji cha Kiabakari katika wilaya ya sasa Butiama, lakini vile vile ameweza kusoma katika chuo cha IDM Mzumbe, kipindi kile kijulikana kama Institute of Development Management, kwa sasa ni chuo kikuu cha Mzumbe. Lakini kubwa zaidi amefanya kazi katika mamlaka ya mapato kwa takribani miongo miwili kabla ya kwenda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo alikwenda kuwa kama vile mtaalamu wa kodi akishughulika na sera. Mtazamaji, kabla hatujafikia mwisho wa kipindi hiki, nataka nikupe historia fupi ya Sudani ya Kusini ili tunapokuwa tunaongelea Sudani ya Kusini kesho na kesho kutwa na wewe uweze kufahamu vizuri. Sudani Kusini imetokana na nchi moja ambayo ilikuwa inajulikana kama Sudani, kwa maana kwamba Sudani ni nchi kubwa kabisa katika bara la Afrika, ikiwa na kaskazini ambao wakazi wake wengi ni Waarabu, lakini kusini wakazi wake wengi ni Waafrika kabisa. Lakini shida ilikuwepo kutokana na utawala wa ukoloni wa Waingereza ambapo walifanya makubaliano na machifu waliokuwa Sudani ya Kaskazini kwa maana ya Waarabu, na baadaye wakawapa mamlaka wale Waarabu ya Kaskazini kuwatawala wa Afrika wa Kusini bila ya ridhaa yao. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kama kwamba licha ya Sudani yote kutawaliwa na Mwingereza, lakini pia utawala wa kikoloni wa Uingereza ulikasima mamlaka yake kwa watawala wa Kiarabu wa Kaskazini kuwatawala watu wa Kusini. Chama cha Sudanese People's Liberation Army ilikuwa ni dikteta Idi Amin wa Uganda, kwa sababu watu walioko kaskazini ya Uganda wanafanana sana na watu wa Sudani ya Kusini, ni jamii moja isipokuwa tu wametenganishwa na mipaka. Lakini jambo la kufaharisha ni kwamba Dr. John Garang amesoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni moja kati ya wanafunzi katika falsafa wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi hicho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni kitovu katika kupigania uhuru wa bara la Afrika. Kwa taarifa yako, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, licha ya wanafunzi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika kusoma katika chuo hiki, lakini vile vile kulikuwa na wakufunzi kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika na dunia, wakufunzi ambao walikuwa ni wana mapinduzi na katika nchi zao fikra za kiana mapinduzi hazikuweza kuvumiliwa. Basi Tanzania na hususan Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio waliona kama ndio kimbilio lao. Wapo kwa mfano Profesa Shamuyarira, huyu alikuwa ni Mzimbabwe ambaye alikuwa ni mpigania uhuru katika chama cha ZANU PF, lakini wakati wenzake wako msituni, yeye alikuwa akifundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yuko Yoweri Museveni amesoma katika chuo hiki, lakini John Garang ambaye ndio tunamwongelea mwanzilishi na baba wa taifa wa Sudani Kusini amesoma katika chuo hiko, lakini pia alikuwepo Dr. Walter Rodney kutoka katika nchi ya Guyana ambaye na yeye alifundisha hapo. Wako wengi tu ambao kwa hakika hawana idadi. Yote ni kuthibitisha kwamba Tanzania asili yake ni mapinduzi, Tanzania asili yake ni uzalendo, lakini Tanzania asili yake ni wanamajumui wa Afrika au Pan-Africanism. Si ajabu hata kiongozi wetu mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli leo hii anayeongoza Tanzania kwa kutumia kanuni ya uzalendo, kwa kutumia kanuni ya maadili ambayo yananufaisha taifa lote, ni kwa sababu ya msingi na chimbuko lake la kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mahala ambapo wazalendo wengi wa bara la Afrika ambao ni wasomi waliweza kupikwa. Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, tunafika mwisho wa kipindi hiki na nakushukuru sana kwa kutazama Tanzania Mpya, na nakusihi uendelee kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale, kwa sasa nasema kwa heri.